Featuring Masauti.
Mhm.
Pia watu wajue kwamba sasa hivi nimesainiwa kwenye lebo mpya ya Kaya Records Kenya.
Mhm.
Maudambu udambu tu mengi.
Mm.
Yeah, kabisa.
Okay. Kitu ambacho kinachangia wewe kuweza kuwa na afya ambacho wewe unakizingatia sana Dogo Richie, maanake siku hizi umetutumua, yaani mtu kuangalia unakaa afya.
Asante.
Nitajie vitu vitatu ambavyo vinachangia kufanya ukae hivi.
Kwanza ndio maana natangulia kudiet, kula chakula ambacho yani kuwa na diet nzuri, kufanya mazoezi, alafu pia avoid stress.
Mhm. Mm. Aha.
Kabisa.
Una avoid sana stress.
Na avoid sana stress.
Mm.
Nikiona kama pengine kuna kitu kinaweza nifanyia stress, natafuta shughuli ya kufanya ndio nisikifikirie zaidi.
Mm. Mm.
Yeah, kabisa.
Hapa kwenye stress.
Yeah.
The last time mtu alikukasirisha ni ukasikia ah, huyu amenifika, acha nimwepuke, lakini amenikasirisha ilikuwa ni nani kafanya nini?
Juzi tu kuna mshikaji alibandika, mimi sisi tuna mapromota hawa, aliniita show and then hakufika bei.
Mm. Mm.
And then akaniambia watu mimi nimemtapeli ile hali yeye mwenyewe hakufikisha bei. Sasa najua sasa kipindi uelezee watu ukweli pia ilikuwa ngumu mimi kuelezea ukweli.
Mm.
Lakini alinikasirisha kwa sababu alikuwa anaongea uongo, alafu anajua kabisa anaongea uongo.
Mm. Mm.
Unajua.
So alitoa madai gani yake? Yake ni madai gani?
Ya, alisema mimi bwana nimempatia hela mshikaji, nimemuita show alafu hakufika ile hali hakuwa amenipa hela, alishindwa na malipo.
Ah. Ni kweli alikupa hela? Mm.
Unajua lazima tuelewane before nije show.
Mm.
So hakufikisha kiwango kile kwa nahitaji.
Mhm.
That's why mimi nika cancel show.
Mhm.
Na yeye kule najua uki cancel show mashabiki hawajui, lazima utapata hasara. Juu watu wanajua mwenye sasa promoter mwenyewe alikuwa ametayari amebandika mabango nini kila kitu kabla
Nani yule? Eh. Aitwaje promoter gani wewe? Ama unataka kumpatia kiki?
yeah. Wacha nimwache.
Unamstiri.
Namstiri kwa leo.
Yaani una heshima ya kwamba ati huyu jamaa amenichafua lakini unamstiri aibu yake.
Yeah, kabisa. Lakini yeye mwenyewe pia amelearn vitu mingi na pia alinicheki juzi tu na kuomba msamaha, so we are good, yeah, yameisha.
Mm. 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 Oh, yameisha. Ushaijikuta kwamba umerusha ngumi ukatifua mtu kidogo
Kuna day hiyo iliyo kitambo hicho nikiwa Pirates, eh?
Mm. Mm.
Sisemi recently.
Mm.
Pale ilikuwa naosha gari bwana, alafu mshikaji yule jamaa kana haraka.
Mm. Mm.
Sasa akasema mtu gani naweza mpatia pesa, akaja mpatia yule kijana.
Mm.
Alafu akapatwa mshikaji mmoja huyo, jamaa si alienda, mimi kuja pale mshikaji akabana.
Mm. Mhm.
Afu kumbuke hapo sijatia ndani, njaa inaniuma.
Ehe.
Alafu naulizia, si kuna jamaa ameondoka, lazima ameacha hela, hakumwachia mtu yote. Jamaa wamekaba tu. Lakini kuna msamaria mwema pale, akalikuwa ameona hiyo picha.
Mm.
Akanambia bwana, pesa zako zina Omondi yule pale.
Ukamfanyaje?
Alafu Omondi ni pandikizi la mtu.
Ehe.
Sasa nikasema yule jamaa nikimfuata pale naweza nizibua makonde, lakini kwa sababu una njaa alafu una hasira.
Mhm.
Mshikaji nilimpiga umbao mwingine huo.
Mm.
Nilimpiga umbao wa kishua.
Hakureact ukizingatia kwamba yeye ni pande la mtu.
Hasa ile akitaka hasa akitaka kureact vile, kuna washikaji sasa kanambia, wewe umemwibia dogo pesa yake wewe. Sasa ndio kuna washikaji pale, kumbe alikuwa anangojea tu picha liendelee.
Mm. Aha.
Wakanisaidia, lakini ikawa bifu, yani bifu noma, yani kama miezi miwili hivi. Tukikutana mshikaji yani inabidi namsepa, maana mshikaji ameunda kikweli.
Aha. Aha. Unanipa, unajua mimi najaribu kutengeneza njia ya mahojiano yetu ya leo.
Ndio.
Mnyama unamwogopa kwanza ni nani?
Atwa Omondi huyo.
Mnyama unayemwogopa zaidi.
Mnyama nyoka.
Mhm. Nipe experience yako.
Mimi sipendi nyoka kabisa kwa sababu kuna day nilikuwa nimeenda, mimi ni mtu wa kulikuwa vindege vile.
Mm.
So nimepanda juu, unajua kuna kitu kinaitwa ulimbo ule wa makuu, ule wa vinakuja vina
Ule vinaganda pale kama ina kama glue fulani.
kama glue fulani. Sasa mimi nimeka ulimbo wangu nini, nimeita wale vindege.
Gundi. Ehe. Eh.
Sasa viliposhikwa mimi naona raha vile vikipeperuka.
Mm.
Sasa mimi kwenda kipindi ile naenda pale, kumbe kuna nyoka naye yuko pale pia ameviona vile vindege anatafuta chakula. Sasa mimi kupanda sikumuona.
Mhm.
Kupanda mti kufika hivi na nini nataka ndo nataka kuchukua vile vindege nikakuta yani nasikia yani kama kibaridi fulani yani.
He, nyoka au joka? Ilikuwa nyoka ama joka?
Ilikuwa hakuwa mkubwa vile lakini nilijiachilia mzazi.
Eh. Eh?
Nilijiachilia. Sema mti wenyewe ulikuwa haukuwa mrefu. Nijiliachilia mbata.
Hakudondokea.
Hakuniuma. Nikabidi nikasilia ma, lakini sasa kisauti hakitoki. Mimi sasa nikawa kila Hata kama usiku natembea nikiguswa na kitu naona kama ni yani,
Ni nyoka.
Amekupata.
mimi na nyoka hatupatani kabisa.
Kuna mnyama ambaye lazima unampenda, mnyama gani?
Mimi napenda paka.
Aha.
Mbona paka?
Favorite yani, hata mimi siwezi elezea nampenda vipi, but mimi
Eh,
Sifa za paka?
napenda paka. Paka kwanza akiwa ndani ya nyumba hakuingii nyoka, kitu cha kwanza.
kweli, kweli,
Asante.
Kwa sababu ni mtu ambaye yani hapatani na nyoka, kitu cha kwanza.
Aha.
Pia paka ni mnyama akiwa mdogo ukimfunza vizuri ana heshima zake. Yaani paka anajua alafu paka si mchafu.
Anajua kujiserve nje. Very clean.
kweli.
Kabisa akitaka pengine kufanya haja zake atatoka nje akachimbe mwanzo mahali afanye mambo yake, afanye nini, msafi.
Ajiserve.
Yeah, kabisa.
Ushasikia kwamba ukiwa na paka pia anasaidia kuweza kuzuia ama kuona ama kuhisi when something bad wants to happen ama mtu
Ona, eh. Yes.
Kabisa. Kwanza kama vile wachawi,
mbaya.
Mhm.
anawezalia usiku mzima paka ukajua kuna hakukuwa vizuri.
Umekaa Lamu wewe? Lamu kuna paka paka wale. Ushaogopa paka wa Lamu?
Mwanzo ni
Manake mengi yanasemwa by the way.
nikiwa najua nikiwa baba mdogo.
Watu wanasema oh jini, oh jini.
Wanasema Mombasa, tunaambiwa Mombasa kama ni Lamu, wapi wapi kule, usimpige paka,
Ehe.
Nikiwa sasa Lamu paka ni kama vile tunaishi nao.
atakujia usiku akwambie ehe, sasa niambie.
Maanake hiyo street ya kwenda Kashmiri huko utakutana na paka kama 1000 hivi.
Wallahi
Hao ni watu hao.
Wala maanake
sio
Hao ni watu.
kila kuna maduka ya samaki mengi.
ha paka wa kheri kabisa wale.
Eh.
Lakini ni paka ambao yani wamezoea, alafu ni paka ambaye amezoea binadamu mpaka ni uwezi watengana yako kukimbia.
Hakukimbii.
Kwa sababu
So watu wakimwona paka anamwangalia anashindwa, huyu ni Yusufu au? Ushaishuhudia tukio ambalo lina kijini jini hivi yani?
bado mimi
Yaani ukaona kama vile yani mambo ya kizimu majini jini. Watu wanasema oh,
nafanya kusikia tu kusema kuna jini, lakini jini mwenyewe sijakutana naye. Natamani kukutana naye.
eh?
Maanake watu wananisifia nakuta kama ni vitu haviko yani.
Ili iweje? Uchawi?
Uchawi upo kwa Biblia, upo na hisi upo, lakini mimi sijaushuhudia.
Wewe ushaushuhudia? Asante sana.
Yeah.
Msikilizaji, hii ni Mambo Mseto. Hii ilikuwa ni changamsha tu, amsha amsha ya Dogo Richie.
Eh, eh, eh.
Leo ndo mgeni wetu kwenye Mseto.
Usikwende.
Mzee wa Sindimba huyu hapa anaitwa Dogo Richie.
Yeah, yes.
Dogo Richie mazee. Majina yako halisi unaitwa Francis Kazungu Kalama.
Kazungu Kalama.
Richie, kuna watu wanajiuliza ilitokea wapi?
Richi bwana, mimi nikiwa high school pale Mokowe.
Turudie tuweze kufahamu.
Yeah, Richi nikiwa high school pale Mokowe nilikuwa watu wakienda wakifukuzwa kwenda nyumbani, mimi ndo mtoto. Yaani pa jina langu mpaka liwe kwenye listi.
Ah.
Kipindi hicho.
Aha.
Sasa lakini kwa vizuri masomo nilikuwa vizuri.
Aha.
Sasa principal wangu akaniambia you are rich in mind but poor financially. Sasa aka nickname ananiita Rich Poor Man
Oh, ngoja, you are rich? You are rich?
in mind but poor financially.
Rich in mind. He's smart.
Sasa akaniita poor rich man vipi?
Oh. Ah.
Nikupeleke nyumbani leo mimi nikuache.
Interest.
Sasa yani principal kwa tumezoeana sana, yani anaelewa, alikuwa anaelewa situation yangu.
Aha.
Sasa ndo jina watu sasa kazoea mimi sasa ile dogo rich ile dogo mimi mzazi ukiniona nilikuwa ni kadogo, alafu mwembamba, alafu
Rich mind. Aha. Ah, ulikuwa kadogo sana.
Eh?
mfupi.
Bwana upepo.
Sasa mtu akiniona hivi anajua ni kama mimi sikui nakuwa yani.
Dogo.
Sasa ndio watu kila mtu akiniona ni dogo vipi, yani jina limesahaulika, dogo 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 vipi.
Eh.
Naenda kwa kiu kule watu wanatunini chakula kazano wa kwanza, maana utakosa chakula.
Ehe.
Sasa ndio jina dogo na Rich nikaliunganisha hapo.
Ukaliunganisha. Ah, kumbukumbu amazing sana. Hebu nitajie msanii ambaye unahisi kwamba ana potential. Unajua wewe ni mwandishi wa nyimbo, umeandika nyingi.
Yeah, kabisa.
Nataka uniambie msanii gani unahisi kwamba ana talanta kubwa but hajapewa vile yani hajafika mahali anafaa.
Kuna msanii kutoka kule nakotoka pwani anaitwa Echo. Echo ni kati ya wasanii nilikuwa nikisikia ngoma zake, alafu nilikuwa kila nikimwona namwambia dogo una kitu fulani amazing sana, lakini sasa hivi naona ametoka Tanzania juzi, career yake ni kama imegrow na inafanya vizuri.
Anaitwa nani?
Echo.
Basi kesho acha aje kwenye Mseto. Kesho Echo. So wewe umempatia tiki.
Kabisa. Nimempatia tiki kabisa.
Umesema kwamba
Gwiji, gwiji, uandishi, anaandika sana, anaimba sana.
ana uwezo. Basi acha kesho Echo. Wacha kesho pia tumpatie Echo nafasi hapa kwenye Mseto Extra. Kama umesema ipe ndio.
Kabisa. Asante.
Msanii gani ambaye yani ni mkali Lakini unahisi kwamba kama amelala hivi, ungependa kumwamsha bana. Unahisi yani potential kibao bado anafeli.
Bwana Dazlah Kiduche, bwana
Eh?
Ah, Dazlah.
Dazlah mimi nakukubali sana.
Eh.
Na nasikitika sana nikimwona Dazlah amenyamaza. Sijui ni nini, ni reason tumekumia hatuongei sana, lakini inabidi nitafute Dazlah, maanake Dazlah mimi na yeye tumeanza pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Na nakumbuka kipindi tumeenda beach kule Sheli Likoni, tukawa tunapiga zoezi ndani ya maji.
Aha.
Piga, jamaa mmoja akapita, akambia acheni kelele nyinyi.
Ah? Hakujua.
Mnapiga kelele mnaita majini ndani ya maji.
Ehe.
But unajua kipindi kila after muda sasa tumeanza kupiga mashow nini, tunaenda mahali, nikamwambia Dazlah, unakumbuka yule mshikaji yule alituambia kwamba tutaita majini. Hii sasa hivi angalia kila mtu anapiga show tunapata riski.
Ehe.
So I feel bad kabisa nikiona kwamba simsikii tena kama venye mimi ninavyomjua ya kabisa.
Ehe. Msanii gani mwingine wa pwani ama Kenya nzima unahisi kwamba jamaa amenyamaza?
Pia Chikuzee.
Eh.
Chikuzee ndugu yangu, tuko kwenye mishe mishe mitaani, lakini hakuna consistency ya music.
Mm.
Unajua muziki nao ukinyamaza, wasanii ni wengi sasa hivi na kila mtu anafanya vizuri.
Mhm.
So nahisi pia amenyamaza na ni msanii mzuri sana na ana historia nzuri mpaka kuitwa na Diamond, ana kipaji kikubwa sana.
Mm. Mhm.
Kuna huyo pia wasanii kibao ambao wamenyamaza wazuri sana, nashangaa why. Maybe sometimes pia watu wanaishi, unajua kuna mziki na maisha.
Mm.
Lakini namuombea kila mmoja ambaye amenyamaza, pengine ana changamoto ya maisha, Mungu amfanyie wepesi.
Amen.
Tunawahitaji hawa watu kabisa.
Amen. Naona wewe umepata mikono mizuri bwana. Kwa Kaya Records bana ni kama kwa Haya Records.
Hey, hey.
Yaani uko Kaya Records, wewe uko Haya Records, maanake wamekupeleka next level.
Yeah, kabisa nashukuru sana uongozi wangu wa Kaya Records Kenya. Yaani ni kati ya mimi sijasainiwa kwa miaka hiyo 10 yote, nimekuwa nikihustle mwenyewe.
Mm.
Nashukuru show ya kwanza ukinipa mzazi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikatoka kwenye kanyumba ka 500 nikanunua ka TV bwana.
Ehe.
Na historia sana ya mzazi kuniinua kutoka pale Paris, na mimi nikaanza
Ehe.
That's nice.
kuwa na mahali najistiri.
Mhm.
Mm.
Na naizungumza kila mahali napoenda kwa sababu nilishika kicheki hivi, ile cheki ilikuwa imeandikwa ile saa kwa bagi, kila nikienda na hii inabidi naicheki kama imepasuka ile cheki.
Mm. Ilikuwa hela ndefu.
Ilikuwa hela ndefu sana, ilikuwa hela ndefu sana.
Haukuamini mzara. Alifikiri by the way, unajua tulimpatia same amount na Jaguar. Alikuwa ni yeye, ulikuwa wewe na Jaguar kwenye hiyo show.
Mimi Jaguar na Maria, kipindi nyimbo tumekuja chokoza
Yeah. Ehe.
Ah,
ikujua.
Yeah.
wow.
Wote si kwamba niliona Dogo Richie ni msanii chipukizi, wote same.
Eh, it's important.
Nilisema hapa hawa wasanii Jaguar anapewa hii, basi pia huyu Richie apewe hii, Mali apewe the same.
Mm. Mm.
Hakuna huyu asijui apewe ndefu, itamsaidia Mali na ilimsaidia naamini.
Nikalala kwenye hoteli kubwa.
Mhm. Eh?
Chakula najisabu mwenyewe, napishana na wazungu, nasema na maisha.
Sasa alichokifanya sasa cha aibu pale kwenye hoteli kubwa ni kwamba alipewa sahani akaona kuna dona vamia ya vyakula vingi, alichukua kila chakula, ugali, wali, spaghetti,
Alifanya maajabu. Eh, eh, eh. Wali kila mahali
Nyama, mayai.
nyama, mayai, chapati, matunda juu ya sahani moja.
kote. Ah, ah. Sawa, watu matunda. Na ni sawa jamani, is okay. Hapo unajua ndio kujifunza is alright.
Kujifunza.
In case you're listening in, tujifunze kidogo mzadi.
Ah.
Ukijipata katika ile hali, kuna ile sahani ndogo unawekewa pale, ile ndogo ndio ambayo unachukulia zile fruits.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, alafu kuna ile sasa kubwa kabisa ndio ambayo unaweka chakula.
Mhm. Aha.
Kisha baadaye kabisa kuna watu huwa wanachanganya, waweza anza na dessert ama wamalize nayo, though inasemekana unaanza nayo kwanza na fruits before you eat. Unachukua zile kama kuna cream butter pale umewekwa kando, kuna keki pia, kuna sahani ndogo.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Dogo Richie, don't worry, it happens to all of us.
Hiyo ngoja waambie dessert ni kianzio ama ya kumaliza?
Inafaa iwe kianzio, ila watu wengi utapata haswa sisi Waafrika utamalizia nayo, ila inafaa uanze na fruits kwanza, alafu unakula, kisha unamalizia na zile keki pale, some ice cream maybe na kitu kama kile.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Hamtafunzwa shuleni, hakuna mwalimu atakufunza hiyo, Kadota anakufunza. Kuna shilingi 5,000.
Good one.
Lakini pia wewe ni mwandishi mkubwa wa muziki.
Kabisa.
Nataka unitajie ngoma kadhaa ambazo zimehit ambazo ulichangia katika uandishi.
Ndio. Kwanza nyingi za Dasa ni Pekeche
Mhm. Kama ile iliyomtoa.
kabisa.
Mpeke mpeke.
Nikikuelezea historia, nimetoka Nairobi nimeenda Mombasa.
Eh.
Nimefika kwa Bidii, Bidii ananiambia, kuna mtoto fulani huyu hapa anaimba.
Aha.
Hata ndio nilikuwa namtengenezea tengenezea beat hivi.
Aha.
Nikaposikia beat nikamwambia, ni nzuri.
Aha.
Akaniambia basi wewe unajua wewe kidogo unajua ku hebu unaweza eka chochote. Imagine mimi nilieka vibe hata ni bagi langu liko kwa
Eh, kwenye mgongo.
kwenye mgongo. Nikamwambia bwana niweke kwa Cubase, akaniwekea, nikaingia kwa booth. Niliimba, nikaweka melody mpaka katikati, nikajisikia nimeimba nipekeche, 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 nipekeche.
Ah.
Emilia akaniambia, basi hiyo chorus umeua baba.
Eh.
Na yeye mwenyewe alikuwa hayuko, imagine.
Aha.
Wow.
So alipokuja akakuta tayari nimeanza. So mimi nikataka nikamwambia, sisi tuna wasichana wengi wanaimba, lakini Adasa sijamsikia nataka msichana ambaye atakuwa anaimba kana mahadhi ya Kimijikenda.
Aha.
Itakuwa vizuri, itakuwa unique sana na jamii kumpokea itakuwa rahisi.
Eh, eh. Aha.
So nikamuintroduce Adasa kwenye uimbaji wa Kimijikenda.
Nice.
Kabisa.
Mbali na Adasa.
Ni wengi wale uko tunaketi nao, nimeandika ngoma Kiddies inaitwa, nakumbuka ile ngoma ya kama mduara hivi.
Eh.
Nimesahau jina kidogo lakini mimi ndo nimeandika.
Aha.
Nimeandika ngoma nyingi za kina Winter.
Ah, winter,
Eh, winter.
Yeah, hasa ngoma za Winter karibu zote kabisa.
winter.
Eh.
Yeah, kabisa.
Aha.
Nimeandika ngoma nyingi mzazi, mpaka nyingine nimezisahau za magwiji.
Eh.
Yeah, kabisa.
Huku Nairobi.
Nairobi niko nafanya sana, naandika sana gospel songs, eh?
Eh.
Gospel songs nyingi sana mimi niko na bukiwa paka ndege mzazi na hajafanya album ya gospel ya kabisa.
Eh.
Sema wengine wenyewe wanataka iwe private sana, hawataki
Hawataki useme.
Kweli, sijui mbona Wakenya huwa tunakuwa vile, japo si jambo la kuweza kuaibikia, maanake
ya
Yeah.
we are all gifted differently.
Mhm.
Kuna mtu ambaye ana sauti lakini hawezi andika vizuri. Hiyo kuna yule ambaye anaweza andika vizuri lakini labda hajabarikiwa kwa sauti.
ya kweli. Ya kabisa.
Very rare will you find somebody ambaye anaweza andika vizuri na ana sauti. And there's nothing wrong about it. Kuna yule ambaye anaweza imba aandike lakini hawezi produce vizuri.
Mhm.
You need a producer.
Mm.
So I think we should change that culture ya kuogopa kusema kuwa niliandikiwa kibao changu na so and so.
Ah.
But anyway, sawa.
Okay. Umeongea pointi nzuri sana. We are gifted differently.
Yeah.
Ya kabisa.
Thank you so much. So, leo unakuja kutambulisha mzigo gani?
Dutch featuring Masauti.
Mm.
Kwanza ningependa kumshukuru Masauti for coming through for this collab. Ikawa imekuwa amazing experience sana kufanya kazi na Masauti. Na imekuwa yaani kwa njia rahisi tu tumevibe, tumefanya chemistry nzuri na nimependa sana alivyo verse yake.
Mm.
Kwanza mimi verse yake binafsi naipenda sana.
Ukaandika mwenyewe.
Yeye aliandika mwenyewe na mimi nikaandika mwenyewe, lakini mimi tayari nilikuwa nimeanza nyimbo, so vibe langu likawa akapenda nyimbo na mimi nilikuwa nimemtafuta mimi mwenyewe.
Eh. Eh. Aha.
Alipokuja sikia nyimbo akasema, round hii Rich umeimba tofauti sana, umeingiza kizungu ndani da.
Ah! Unaguswa wapi?
So ikawa rahisi yeye kuweka verse. So namshukuru sana Masauti, yani sana sana yani.
Mhm. Okay, dude la Diet linakuja muda sio mrefu. Stand by. Lipo kwenye YouTube pia?
Kila mahali yani video kubwa sana iko pale da.
Mm.
Tumefanya video amazing na feedback ya hiyo ngoma iko amazing pia. Yani kila kitu ni kurekweche luxury.
Mm. Kwere?
Kwerekweche.
Sema tena.
Kwerekweche.
Asiyejua maana ambiwe maana. Kwere kweche inamaanishaje?
Yaani kwerekweche ni mambo shwari.
Mambo shega.
Mambo shega kabisa.
Basi kwambie mtu. Round ya tatu mambo mseto tunakuja na 5K, tunakuja na hilo jikwere kweche la ambalo linaitwa diet. Mm.
Okay.
Tuna 5000.
5000 tunayo.
Aha.
Tubiketi ya Haiti.